Kila siku yanaibuka mambo mapya kuhusiana na kesi ambayo inamkabili mwimbaji Tory Lanez kuhusiana na kumpiga risasi mguuni rapa Megan Thee Stallion. Sasa yaliyoibuka leo ni mengine kabisa ambayo pengine hatujawahi kuyasikia, lakini hiki ni chanzo cha karibu kabisa cha Tory Lanez kinadai kuwa Tory anajutia kila siku kila kitu kilichofanyika mahakamani katika kesi yake ya kumpiga risasi Megan Thee Stallion. Kwa mujibu wa Rolling Stone, jarida hili wanasema wao, wakati Tory Lanez anasubiri hukumu ya kumpiga Megan Thee Stallion, au niseme anasubiri hukumu yake kuhusiana na kesi inayomkabili, basi chanzo cha karibu kabisa na Tory Lanez kinadai kuwa Tory anahisi wakili wake wa kesi hii hapo alimpotosha ili asitoe ushahidi katika utetezi wake. Lakini pia chanzo hicho kinadai kuwa Tory Lanez alitaka kuchukua msimamo wa ushahidi ili kutetea kesi yake moja kwa moja kwa majaji, lakini alikatishwa tamaa na wakili wake wa zamani anaitwa George. Na Mr. George, kwa mujibu wa chanzo, ndo inadaiwa kwamba alimkatisha tamaa Tory Lanez ya kufanya hivyo katika uamuzi ambao sasa hivi Tory Lanez anaona kabisa hakuwa sahihi kufanya hivyo. Yani huo uamuzi haukuwa sahihi. Yani ilitakiwa achukue tu msimamo wake wa kumweka shahidi pale ili kutetea kesi yake ambayo inamkabili. George hakujibu ombi la Rolling Stone, na nafikiri wakati wameongea na hicho chanzo cha karibu cha Tory Lanez, waliamua kubalance story sasa, wakasema wamtafute Mr. George, lakini George hakujibu ombi la Rolling Stone la maoni kuhusu madai ya chanzo hicho hapo ambacho kimetoa maelezo kuhusiana na kile anachofeel Tory Lanez na kuclaim kwamba George alimshawishi vibaya kwamba asimweke shahidi wa kutoa ushahidi pale, lakini sasa hivi anajutia, anaona kabisa alifanya jambo ambalo si sawa, huenda ndo linamkosti sasa hivi. Lakini pia kama unakumbuka, wakati wa kesi Peterson alithibitisha kwa jaji David Herford kwamba hatimaye aliamua kutotoa ushahidi, yani aliamua kwamba hatotoa ushahidi kuhusiana na kile pale ambacho kinamkabili. Sasa mambo yamekuwa mengi, mambo yamekuwa mengi, na rapa huyu kutoka Canada unaambiwa anaumia, yani anaona kama ali waste time kufanya kitu ambacho alishauriwa na sasa hivi anaona kama kinamkosti. Na nikisema Peterson ni Tory Lanez huyo huyo, isije ikawa nimekuchanganya, ili ni jina lake pia Peterson. Anasema kwamba hasa nikisema Peterson na kuchanganya eh? So Tory Lanez anasema kama unakumbuka kipindi kile alithibitisha kwa Jaji David kwamba hatotoa ushahidi, yani aliamua hivyo kwamba yeye hatotoa ushahidi. Kumbe huyu mshikaji bana haikuwa akili yake, yeye alishauriwa na Mr. George ambaye alikuwa wakili wake kwa kipindi kile. Lakini sasa hivi anajutia, anaona kabisa mbona kama nilipoteza opportunity ya pengine kutoka huku ndani au kutoka kwenye haya mashtaka yanayonikabili. Lakini ndo hivyo, kila kinachotokea kina sababu. Na Tory Lanez sasa hivi anakabiliwa na kifungo cha hadi miaka 22 jela, huku hukumu yake ikiwa imepangwa kusikilizwa mwezi ujao. Sasa mwezi ujao ndo utaongea nini kitafanyika, nini kimekosewa, kila kitu kitakuwa wazi mwezi ujao. Lakini pia baba Tory Lanez amesema wamemsamehe kabisa Megan Thee Stallion kwa sababu hawanaga hizo za kuhold grudges. Lakini yeye yuko na Jay-Z kwamba hii ni njama walipanga kwa sababu walimtaka Tory Lanez kwenye lebo yao, afu Tory kama akataki kwenda, kwa hiyo akawa anamfanyia visa, na anasema kwamba Megan Thee Stallion alitumiwa na lebo yake. Unajua Megan yuko pale Roc Nation. So baba Tory Lanez anasema ni kama walimtuma, mimi sijui bana, ila Tory Lanez ndo hivyo anajutia kutomweka shahidi pale kutoa ushahidi. Lakini pia tunaendelea kusubiri mpaka mwezi ujao tujue mbivu ni zipi na mbichi ni zipi. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Make sure unaendelea kubaki hapo hapo na kuja na updates kibao tu. I'm out. Bye.